Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia kwa njia ya mudhakara, tupo katika somo la hadithi ya faslu sadis katika kitabu Tahara, hadithi ya 10. Alhadithu alashir, hii ni hadithi ya 10. An Ibni Abbas an khalatihi Maimunata qalat, imepokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas an khalatihi, kumpokea khalati yake ambaye ni Maimunata, ni Maimuna. Khalati ni dadake mamako, mamako yule dadake huitwa khalati. Qalat, amenena khalati yake Sayyidina Abdullah ibn Abbas, wada'tu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ghuslan, nilimwekea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama ghuslan, maji ya kuoga. Faghtasala min aljanabati, basi akaoga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na janaba. Faakfa alinaa bishimalihi ala yaminihi, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atamimina maji yaliyoko katika mkono, maji yaliyoko kwenye chombo kwa mkono wake wa kulia juu ya ala yaminihi, juu ya mkono wake wa kushoto. Fa akfa, akfa ni neno ambalo lamaanisha mtu kushika chombo na kukizungua ili amwage yaliyomo ndani ya chombo. Akfa al-inaa qalabahu liyasubba ma fihi. Kwa hivyo ni Mtume alishika kile chombo kwa mkono wake wa kushoto kumimina juu ya mkono wa kulia ama upande wa kulia. Faghasala kaffaihi, akaosha vitanga vyake viwili. Vitanga ni hivi, hichi ndo kitanga, akaosha vitanga viwili. Thumma adkhala yadahu fil inai, kisha akaingiza mikono yake miwili katika chombo. Na hapa pana masala ya kifiqhi katika kuingiza mkono katika chombo cha maji, masala ya ightiraf. Ukienda ukisoma utayaona yameelezwa kwa upana. Fa afadha ala farjihi, kisha akamwaga maji juu ya tupu yake, akamimina maji juu ya tupu yake. Thumma dalaka biyadihi alhaita awil arda, kisha akasugua mkono wake, akausugua mkono wake na ukuta au ardhi, yani akausafisha namna hii kuusugua, ama akausugua chini. Thumma madmadha, kisha akapandisha maji. Thumma madmadha, kisha akasukutua. Wastanshaka, na akapandisha maji puani. Kusukutua ni kutia maji mdomoni na kuyasukasuka kisha uyatoe, ndio tamadmud ama thumma madmadha, akasukutua. Wastanshaka, na akapandisha maji puani, kutia maji kwenye pua kisha uyatoe. Waghasala wajahu, na akaosha uso wake. Wadhiraaihi, na dhiraa zake mbili. Dhiraa ni hizi hapa mpaka hapa, dhiraa. Thumma afadha ala ra'sihi thalathan, kisha akamwaga maji juu ya kichwa chake mara tatu, akamimina maji juu ya kichwa chake mara tatu. Thumma afadha ala sairi jasadihi, kisha akamimina maji ama akamwaga maji juu ya baki ya mwili wake, kisha akajitia maji ama akajimwagia maji katika baki ya kiwiliwili chake, yani akatia maji mwili mzima. Thumma tanaha, kisha akakalia kando ama kisha akaondoka pale alipokuwa amesimama. Faghasala rijlaihi, kisha akaosha miguu yake miwili. Tanaha ina maana ya kujitenga ama kuketia mbali kidogo ama kuondoka. Zala wa bauda ama mala. Hadithi imepokewa na Alimamu al-Bukhari hadithi ya 265, na imepokewa na Alimamu Muslim hadithi ya 722, imepokewa na Alimamu Abu Dauda hadithi ya 245. Pia Alimamu Tirmidhi ameipokea katika hadithi rakmu 103, na temshi la hii hadithi tulioisoma ni la Alimamu Tirmidhi, na imepokewa na Alimamu Nasai katika hadithi ya 254, na Alimamu Abdullah ibn Majah katika hadithi rakmu 573, na vile vile imepokewa na Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika hadithi ya 26836. Alhadithu alhadi ashara, hadithi ya 11, hadithi ya 11. An Abi Hurairata, imepokewa na kusimuliwa na Sayyidina Abi Huraira, annahu laqiya an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kuwa yeye alimkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam fi tariqin, njiani, min turuqil madinati, kutokana ama miongoni mwa njia za Madina, wa huwa junubun, na ilhali Sayyidina Abi Huraira ana janaba. Fansalla, basi akashopoka akahepa Mtume Sayyidina Abi Huraira. Fadhahaba faghtasala, akaenda akaoga janaba. Fatafaqadahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akamkagua Mtume, rehma na amani zimshukie. Tafaqud ni kumtaka mtu baada ya kuondoka, yaani yule mtu baada ya kuwa hayuko, wewe ukawa muhitaji, ile ndio inaitwa tafaqud. Ama katika maana nyingine, tafaqada ni kuangalia kitu kwa kupeleleza na kwa undani, kukagua. Lakini mara nyingi pia kama ni mtu huwa amemuhitaji mtu baada ya kuwa hayuko, baada ya kuangalia hapa mtu fulani yuko wapi. Watafaqada twaira faqala mali la ara alhududa am kana min alghaibin. Baada ya kuwa hayuko Hudhud, Nabii Suleimani ameangalia yuamuhitaji, ana haja na yeye, amemkosa. Na Saidina Abi Huraira Mtume anamhitaji, ameangalia hakumuona. Na pia iko na maana kando na kutomuhitajia mtu mwenyewe tu, ukaenda ukaangalia kitu kwa kupeleleza, kwa kukagua, hiyo inaitwa tafaqud. Falamma jaahu, alipomjilia Saidina Abi Huraira Mtume, qala, Mtume akanena, aina kunta ya Aba Huraira, ulikuwa wapi ewe Abu Huraira? Na hili ni jina alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina lake ni Abdurrahman. Qala, akanena, ya Rasulullahi, yani Saidina Abi Huraira akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, laqitani wa ana junubun, ulikutana na mimi ilhali nao janaba. Yani pale tulipokutana mimi nilikuwa na janaba, ulikutana na mimi na ilhali nao janaba. Fakarihtu an ujalisaka, nikachukia, nikaona ni makruhu kuketi na wewe, hata aghtasila, mpaka ni oge. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanena Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, subhanallah, Utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu. Hili ni neno hunenwa kwa njia pengine kama kuna jambo kubwa hivi, mbona sema hivyo? Subhanallah, innal mu'mina la yanjusu, hakika muumini hanajisiki. Ina maana ni hadithi ina maelezo marefu katika sherehe zake. Kwa ufupi tu ni kuwa janaba pamoja na kuwa huko twahara, lakini wewe haujakuwa ni kama najis kwa lile janaba lako. Ziko sharti zake na makatazo yake na maelezo yake, lakini haifikii hadi kuwa wewe usiketi na Muislamu mwenzako kwa kuwa una janaba. Yale katika fiqh utakuta ambao ni haramu kwa mwenye janaba, lakini kando na yale mwaweza kuzungumza na kuketi pamoja. Hadithi imepokelewa na Alimamu al-Bukhari, imepokewa na Alimamu al-Bukhari hadithi rakmu 283 na Alimamu Muslim hadithi 824, na temshi ni la Alimamu Muslim la hii hadithi tulioisoma. Pia imepokewa na Alimamu Abu Dauda hadithi ya 231 na imepokewa na Alimamu Tirmidhi hadithi ya 121 na Alimamu Nasai katika hadithi rakmu 270 na Alimamu Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 524 na Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika hadithi 10,064. Alhadithu thani ashara, hii ni hadithi ya 12. An Umara, imepokewa na Sayyidina Umar, annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kuwa yeye alimuuliza Mtume rehma na amani zimshukie, ayanamu ahaduna wa huwa junubun, hivi huweza kulala mmoja wetu na ilhali ana janaba? Je, mmoja wetu yuwaweza kulala na ilhali ana janaba? Qala naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, naam, yuwaweza. Idha tawaddaa, pindi anapotawadha, pindi akitawadhi. Yeni hadithi yatufundisha ni sunna unapokuwa una ujanaba na wataka kulala utawadhi, kwa sababu ya faida nyingi. Mwanzo mwili wako urudi katika hali mzuri, kisha pia ni kinga ya mambo mengi mabaya mabaya. Ukiwa uko tohara utajikinga na mambo mengi, lakini ikiwa huko tohara basi swiha yako mwanzo pia inakuwa ni tofauti na kama umeoga, na pia usalama wako na mambo mabaya mabaya ya majini na mashetani na wachawi huwa yako karibu mwili wako kudhurika na vitu kama hivi. Imepokewa na Alimamu al-Bukhari hadithi rakmu 287 na Alimamu Muslim hadithi ya rakmu 703, na imepokewa na Al-Imam At-Tirmidhi hadithi ya 120, na temshi la hii hadithi ni la Al-Imam Muslim Tirmidhi, Al-Imam Tirmidhi, na pia Al-Imam Nasai amepokea katika hadithi rakmu 260. Vile vile imepokewa na Al-Imam Abdullah ibn Majah hadithi rakmu 565 85 na Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika hadithi rakmu 105. Alhadithu thalitha ashara, hadithi ya 13. An Aisha qalat, imepokewa na nana Aisha amenena, jaat Fatimatu bintu Abi Hubaysh ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuja Fatima binti Abi Hubaysh mpaka kwa Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie. Faqalat, akanena huyu Fatima, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni mraatun ustahadhu, hakika yangu mimi ni mwanamke ambaye napata damu ya ugonjwa. Kama katika fiqhi zimeelezwa damu ambazo zamtoka mwanamke, moja ni damu ya istihadha, ni damu ambayo si ya hedhi wala si ya nifasi.
bali ni damu ya ugonjwa, imepita zile siku zake. Fala atuhuru, sitwahiriki mimi. Afa adau swalata, je niwache swala nisiswali tena? Faqala la, akanena Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, yani usiwache swala. Innama dhalika irqun, hakika huo ni mshipa. Yani katika masala ya tiba, mwanamke kuna mshipa fulani katika uzazi wake ukiwa na matatizo husababisha ile damu yake kutosimama, hutoka tu. Pia masala haya yameelezwa na kutungiwa kitabu kwa tafsili na kwa upambanufu mzuri. Viko vitabu vyenye kueleza tofauti ya mwanamke ambaye damu yake ni ya istihadha, wana tofauti zao. Ukienda ukizengea utapata katika sehemu za markaz za wanawake. Ukienda pale Gongoni kwa Ustadh Said Ali Hassan, Ustadh Fadhil alitusomesha, ye pia anacho hicho kitabu Alibana kama sikosei jina lake. Na pia pale Markaz Ikhlasi chapatikana ukenda, na kama kuna na wengine, mimi nimetaja pale mahali najua kama unao haja kujua tofauti ya masala ya istihadha utapata hapo na utaeleweshwa vizuri kama wataka kueleweshwa. Na ni masala dharura haswa kwa wanawake kuyajua, ama kwa wale ambao wawasomesha banati ama wenye madarasa ya wanawake, waweza ukaulizwa swali. Sasa hii ni sampuli moja ya wenye damu za istihadha. Mtume akasema ni irqun wa laysa bilhaidhati, na sio hedhi. Fa idha aqbalat alhaidhatu fada'i salata, basi hedhi yako ikija, ukiona zile siku zako za hedhi zimefika, fada'i salata, ata swala. Pamoja na kuwa kila siku yatoka, lakini mwanamke hujua hizi ni siku zangu, na haswa hushika sana hisabu ya mwezi wa kamaria hunu wa Kiislamu, na pana tofauti, ataiona ile damu ya siku zote na damu ya siku zake za hedhi. Basi atawacha kuswali, zikiisha zile siku zake za hedhi ataweza kujitwahirisha na kufuata utaratibu ulioelezwa na wanazuoni wa fiqh, aswali. Fa idha adbarat faghasili anki dama waswali, ikienda zake, ikiondoka hedhi, faghasili anki dama, osha ile damu, waswali na uswali. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Al-Bukhari rakmu 228 na imepokewa na al-Imam Muslim hadithi rakmu 753, na temshi ya hii hadithi ni la al-Imam Muslim. Imepokewa na al-Imam Abu Dauda katika hadithi rakmu 282 na al-Imam An-Nasai pia ameipokea katika hadithi 203 na al-Imam Tirmidhi katika hadithi ya 125 na al-Imamu Abdullah ibn Majah katika hadithi ya 621. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ameipokea katika hadithi rakmu 25,669. Maashira al-kurama wal-fudala, wale tunaotembea katika murajaa hunu na mudhakara hunu, nawashukuru sana na nawatakia kila la kheri, pamoja na kuwakumbusha tusisahau kulike, kushare kwa wengine, kusubscribe na kutakiana kila la kheri, kuombeana Mungu Allah atuzidishie sote kwa ujumla, na kama pana makosa yoyote tutaeleza katika sehemu ya comment, na tusisahau kuwaombea dua kila wenye matatizo, Allah awatatulie, na mashekhe zetu walio hai Allah awabarikie wote na waliokufa Allah warahamu. Wa saadallahu awqatakum wa ila liqa.